Harakati za Bongo.
Yeah, masaa machache baada ya Zari the Boss Lady kutangaza kuwa tarehe 4 mwezi wa 5 atakuwepo Bongo kwa kushirikiana na Soft Care Diapers siku ya Jumamosi saa 8 mchana atakuwepo Baby Shop Mlimani City. Kuna vitu vingi ambavyo atavifanya ila bado hajaweka wazi. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amemshambulia Zari the Boss Lady kinoma noma na kuwataja TRA, uhamiaji pamoja na TCRA kumkamata Zari atakapodondoka Bongo siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019. Mange Kimambi ameandika hivi: tunaomba serikali ya Tanzania itende haki kwenye hili jambo la Zari Hassani mwenye passport ya South Africa ambaye anatarajia kuingia Tanzania siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019. Immigration ya Tanzania, huyu Mganda mwenye passport ya South Africa ana kibali cha kazi? Question, ameuliza. Anaingiaje Tanzania kufanya kazi bila kibali cha kazi? Immigration, kutwa mnashinda Kariakoo kukamata wa China, mnadai hawana vibali vya kazi. Huyu Zari, je, yeye ana kibali cha kazi? Na hii ni tabia yake ya miaka mingi. Cha pili, huyu Zari Hassani mwaka jana mwezi wa 9 alizuiliwa immigration ya UK zaidi ya masaa 15 na baadaye akapigwa bani, haruhusiwi kukanyaga tena UK. Nyinyi kama immigration mnatakiwa muwasiliane na immigration ya UK, mfuatilieni passport yake ya Kiganda aliyoingia nayo TZ 2 years ago na passport yake ya sasa ya South Africa. Mtaona umri ni tofauti. Huyu ni age fake. TRA mmewakalia koni wa Tanzania kulipa kodi, vijana hawahemi mnawadai kodi, mpaka wa machinga mnawadai kodi. Je, inakuwaje huyu Zari miaka yote anapiga kazi TZ na halipi kodi? Huyu Zari kesha kwepa kodi nyingi TZ, anatakiwa kufungulia kesi ya kukwepa kodi, na tena anaonyesha hadharani kazi bila kulipa kodi. Yeye ni nani anafanya kazi TZ bila kulipa kodi wala kuwa na work permit? Ingefaa mumpigie mahesabu ya kodi za nyuma kama mlivyowapigia Acacia. Polisi na TCRA kutwa mnawakamata watu na kuwafungulia kesi sababu ya matusi ya mitandaoni. Juzi kushinda jana, Zari kajirekodi video kabisa anamtukana Mtanzania, na mara kwa mara huwa anatukana taifa zima kuwa halijui English, mpaka rais wao hajui English. Huyu mtu anadharau mpaka rais hajui English. Huyu mwanamke anasema hadharani kuwa sehemu zake za siri ndiyo zinampatia mali, na mpaka video yake ya ngono ipo mitandaoni, nchi nzima wameshaiona. TAKUKURU na TRA, hii kampuni ya Soft Care pia ichukuliwe hatua, inaleta watu nchini wa kufanya kazi bila work permit na wala halipi kodi. Hii siyo mara ya kwanza wamemleta huyu bibi. Wazawa hawana kazi, wao wanaleta mafolena tena bila kufuata sheria za nchi. Haya, na nyie mshikie bango, si mnajua mimi serikali hawanipendi, ila watawasikiliza nyinyi mkipiga kelele za kutosha. Beef bado zito kati ya Mange na Zari the Boss Lady, ikiwa ni baada ya Zari kutangaza kuwa tarehe 4 atakuwepo Bongo kwa ajili ya kampeni yake ya Soft Care Diapers na atafanya mambo mengi zaidi Bongo, na Mange Kimambi kumpigia kelele Zari kwamba akija Bongo akamatwe kwa sababu hana kibali. Cha pili, anatukana mitandaoni kwamba ashatukana Tanzania hawajui English na vitu vingine kama hivyo. Yo, I go by the name Silver Raka Badman Lile Shata Singa Singa. Usisahau kudrop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa karibu na sisi na kupata update ya matukio yote ambayo yana trend hapa town.